Alhamisi nzuri kabisa tarehe 24 mwezi wa 6 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema ligi kuu bara, Simba Yanga na rekodi ya miaka 14. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea makala hii nzuri kabisa ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Simba versus Yanga itakuwa ni Julai 3 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na habari nyingine nasema wateja SportPesa walainishiwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema usaili wa TFF kuanza leo, Saleh akomaa. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga za tikisa Ruvuma Tabora, viingilio vyawekwa hadharani, zapania kukutana fainali. Wachezaji wampa jeuri Gomes, atema cheche kisa ubingwa. Basila aahidi kuifanyia makubwa Korogwe. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes asema ubingwa mechi na Yanga, atoa siri makali safu ya ushambuliaji wakipokea wakishujaa Songea. Chama afarijiwa kwa mamilioni huku kukiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Unaweza kuona katika habari picha hapo umati wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wakiwa wamejitokeza kuilaki timu yao ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine nasema Yanga sasa haitaki mbeleko kimataifa. Grealish sasa aingia rada usajili Chelsea. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes asema mechi na Yanga ngumu. Gwambina yaifunga Dodoma Jiji. Katika harakati za Gwambina kujinusuru na kuporomoka daraja, wameweza kuitungua timu hii ya Dodoma Jiji kupata ushindi huko katika uwanja wake wa nyumbani. Ramos aitaka PSG, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na RT yaishukuru Silent Ocean kwa misaada. Yanga Simba Azam zapishana airport. Ni gazeti la Habari Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes akili yote ubingwa. 5 idadi ya mechi za Simba zilizobakia ligi kuu bara. 5 idadi ya mechi za Simba zilizobakia ligi kuu bara msimu huu. Na habari nyingine nasema Wanyange 20 kushiriki Misilala. Mashabiki wa mkosha Nabi. Ni huko mkoani Tabora ambapo Dar es Salaam Young Africans wamepata mapokezi ya aina yake. Manyoni Sports Club yaanza kibabe. Giroud agoma kustaafu. Ni gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes asema mechi dhidi ya Yanga itakuwa fainali. Ni mechi ambayo Simba akishinda basi ataweza kutangazwa kuwa bingwa hapo hapo katika mchezo huo dhidi ya watani zake wa jadi Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa William Benjamin Mkapa hapo Julai 3. Diamond Zari kuonekana Netflix, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Brazil kutembelea chuo cha michezo Malia. Yanga kusajili majembe 8 ya kazi, habari kamili katika ukurasa wa 20. Na Azam FC ya ukosa ubingwa ligi kuu, habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaizidi kete Azam. Ligi kuu bara leo Alhamisi ni Ruvu versus Polisi Tanzania saa 10 kamili jioni. Bonge la mechi ambalo hupaswi kulikosa. Kibu Denis asema Yanga wana moto. Afunguka ishu nzima, Gomes apata kigugumizi. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yaiteka Songea. Usaili TFF hawa mgeusa kutokwa jasho.
Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema Arsenal bado tu inamtaka Coutinho. Tuchel asema Haaland Moreno anatosha. Kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti na ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema ndio hivyo, Mbappe atikisa matajiri huko PSG. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Manji ashtua Yanga, sababu kuu hii hapa, wanachama wa mjadili. Habari nyingine anasema Gomes asema tunatangazia ubingwa kwa Yanga Sports Club. Chama apewa programu maalum kumaliza kazi. Na habari nyingine nasema Mbappe atangaza kuondoka PSG. Didi Gomes amvuruga Nabi Yanga. Simba Yanga ni mafuriko, wapokewa kifalme, mitaa yafungwa. Ni huko Songea na Tabora. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 24 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.